Wewe ni kind gani au what type yako ni ipi ya wanaume hao?
Ya wanaume? Mimi mwanaume awe na akili, smart, anajua kutafuta.
Mhm.
Hisia zinatengenezwa.
Okay. Sa kuna Hemed PhD, kuna Nedy Music, alafu kuna Diamond Platnumz. Mchague mwanaume mmoja sasa hapo. Ni lazima uchague mmoja tu. Nani hapo?
Ah, he.
Mhm.
Hamna swali lingine.
Hilo hapo lazima lijibiwe ili tuende mbele hapa.
Ned Music simjui sana, wala wote sisemi eti nawajua kiivo, ila kwa juu juu tu ninavyowafahamu.
Mhm. Okay. Mm.
Sijui tabia za Ned, lakini sijui Nedi.
Okay.
Yeah.
Nedi. Sasa hapa kidogo kama tushaanza kujua type za Dori ni type gani, yeye anapenda wanaume wa namna gani. Anyways, unafuatiliaga sana zile comment sections za Instagram, labda ukiposti picha yako, video, zile comments unazifuatiliaga sana?
Mara chache.
Comments gani uliwahi kuiona ikakukata ukajihisi da, mimi unajikubali wewe ni mzuri sana na hata kwa macho ya kawaida ya watu wengine wanaamini wewe ni mzuri sana, lakini ukafuatilia ile comments ukakutana na comments moja ikakukata sana. Comments gani?
Hamna comment ambayo ishawahi kunikata. Comment ambayo imenikata ni baada ya kutoka kwenye msiba wa mama.
Mhm.
Nilikaa Dodoma kama almost mwezi na point hivi, yani kama mwezi si miezi miwili. Kwa nilivyorudi nilipiga moyo konde kurudi nilikotoka ili maisha mengine yaendelee.
Mhm.
Comments zilikuwa mbaya.
Okay.
Umetoka juzi tu kumzika mamako, unafanya 1 2 3 4, zilikuwa zinanikata. Yaani hizo ndo comment ambazo nilikuwa naona, kumbe watu wanatakaga uishi wanavyotaka wao na sio wanavyotaka wewe.
Mhm. Okay, na tukizungumzia lifestyle yako, wewe una marafiki zako wenyewe mnajiita 333. Na watu wanaamini kwamba kwenye urafiki ni vigumu sana marafiki wa kike kuwa watu watatu. Yaani unafiki unakuwa mwingi hapo na vitu vingine.
Unakuwa mwingi.
Nyinyi mnaishije? Nyie kama 333 mnatuonesha furaha kwenye mitandao tu, alafu huku ndani mnapiganaga, ukute huko mshaibiana hadi mabwana. Ehe, tuambie nyinyi mnaishije vipi like kucontrol hizi misunderstandings?
Kinachofanya tudumu au tuwe sawa mpaka sasa hivi, mimi naweza kuishi na mtu yoyote.
Mhm. Mhm.
Yaani mimi naweza kuhandle.
Mm.
Naweza kumhandle rafiki huyu, naweza kumhandle rafiki huyu, na naweza kuwahandle wote wawili. Kwa hiyo akili zangu jinsi nilivyo mimi, naweza kuhandle hata urafiki wa watu watano.
Kwa mpaka Mhm. Mhm.
Yaani kila mtu akaplay part yake anayojua yeye na akaona hakuna shida yoyote.
Okay, Dori, mpaka umesema hivi, unajua kwenye urafiki kuna yule rafiki wa katikati. Yeye ataongea huku, ataongea huku, alafu yuko sawa tu. Like yule akikaa na wewe unaona huyu yupo upande wangu, akikaa na huyu yuko upande wangu. Ndio ninakuchukulia kama rafiki huyo hivi kwenye hiyo 333
Kwenye cycle yetu hamna unafiki. Kwenye cycle yetu tu kila mtu ana akili yake, lakini mimi natumika sana kwenye ushauri, kwenye kuongea.
kabisa. Mhm. Kwa sababu unahisi kwa nini?
Mimi niko ndo nilivyo.
Mhm.
Mimi mtu mwepesi sana kuniamini. Yaani mimi mtu kunitrust ni kitu ambacho kipo.
Mhm.
Yaani mimi ukinipa chance ya kuongea na wewe, utaniamini tu.
Mhm.
Na ndo nilivyo yani. Sio kwamba eti nitakutengenezea drama uniamini, hapana.
Mhm.
Yaani mimi ni mtu ambaye niko hivyo. So nikikaa na wewe naweza nikakutreat vizuri, ukaona kwamba Dolly is perfect, naweza nikaongea naye kitu, kwa nikawa nimekutengenezea trust.
Mm.
So wale marafiki zangu wawili,
Mhm.
yani wote nawapenda, ila mmoja na miaka naye 6, tunaelekea wa 7, mmoja tuna miaka 3, huyu Diva.
Nani huyo? Nani huyo? Diva miaka 6 mnaenda 7.
Ehe, huyu mwingine 3 years.
Kama we na Diva wa kwanza kwenda mjini ni wewe.
Aha.
Okay, so ulichukua jitihada gani za kumsindikiza? Maana Diva I think like amejulikana like yeye kama yeye. Na watu wanaamini sana kwenye marafiki kuvutana. Wewe uli play part gani na yeye Diva kuja huku mjini?
Wote tulikuwa tuna passion ya kufanya vitu vya movies, entertainment na nini.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nahisi kuna kitu chake ambacho yeye ameandikiwa, kuna kitu changu mimi ambacho nimeandikiwa.
Umeandikiwa.
The way nilivyotoka mimi tofauti na alivyotoka yeye.
Mhm. Okay.
Yes, kwa hiyo by the time mimi natoka, yeye alikuwa yupo home ana kibaby girl chake anakikuza.
Mhm.
Maisha yameenda, amerudi mtaani kanikuta, nilipoweza kumshika nimemshika, ila alinikuta tayari na experience. Kwa muda mwingi nilikuwa naongea naye sana.
Hii nayo ni exclusive mpya. Kumbe ni Diva ana baby girl.
Yeye anampostigi mbona sana.
Okay, na una pete hapo shosti. Huyu ni uchumba au umeamua zako tu?
Mwenzangu hata zisikushangaze hizi nimevaa mwenyewe nikisubiri kuvalishwa leo.
Usiniambie. Kaka anaonekana hana mpango.
Mimi sijui kwa kweli. Sijui, yani sina nachokielewa. Mimi nipo tu.
Mhm.
Position niliyowekwa nimetulia.
Okay.
Sitaki hata kupiga makelele kwamba
Mhm. Ana mtu, hana mtu, wewe main chick, side chick hayakuhusu.
tajua mwenyewe. Tajua mwenyewe. Sitaki kuumiza kichwa sasa. Mwanaume peke yako wewe unaye?
Hapo sasa.
Unaye?
Sina shoga yangu. Okay, umeshawahi kuwa na beef na mtu ile serious kabisa?
Beef serious.
Mhm.
Beef.
Beef ile kindaki ndaki, mmegombana, umenuniana naye wiki tatu nne hivi.
Yeah.
Nani?
Inatokea ila mimi sipendi ugomvi.
Mhm. Okay.
Ni mtu wa kusamehe na kuzungumza. Yaani kimetokea kitu, ndio take time tutazungumza, tutasolve.
Mhm. Mhm.
Lakini ikatokea umetokea ugomvi nimeshindwa kuustahimili. Na nikasema basi sikupigii makelele, sichambani na wewe, sikufanyii vitu vibaya, ila na cut off.
Mhm. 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 Kuna rafiki yako labda alikuwa ile unamwamini sana rafiki yako sana and then ukamcut off from nowhere.
Yeah, yes.
Kuna mtu yoyote maarufu kati ya hao?
Hapana. Sijajikita kwenye watu ma superstar.
Okay, ni nani
Mimi sina rafiki wa kike superstar.
Okay. Ni nani anakuinfluence sana kwenye hao masuperstar wakina Hamisa Mobetto, wakina Wema, wakina wengi wengi, wewe mwenyewe unajua lazima kuna yule ambaye ulikuwa unamwangalia since upo young, ulivyokuwa una passion kwamba nataka niwe maarufu, nataka niwe na influence kwenye social media. Ni nani huyo?
By that time nilikuwa namwangalia Faima. Kipindi hicho niko shule ya msingi, niko sijui darasa la ngapi.
Okay.
La sita sijui la saba, sijui ni form 1, sikumbuki. Nilikuwa namwangalia yeye.
Ulikuwa unamwangalia sasa hivi?
Nampenda Jokate.
Wow.
Yeah.
Kwamba na wewe unataka kujikita kwenye siasa some days.
Tuseme inshallah. Mambo yanabadilika.
Okay. Okay, ni kweli lakini tunaweza tukajua tukaona wallpaper yako.
Nimeweka nini kwanza? Yeah.
Ah, okay. Okay, eh. Jamani, umbea ulinizidi hapa. Wallpaper. Mimi nilitamani hata kumuona huyo kaka.
Nani huyo kaka?
Jamani. Nilijua labda nitashtukiza.
Huyo kaka mpaka sijui eh?
Unamficha, unamficha.
Ni mposti amekuwa ni cosmetic product, tu nifanye matangazo.
Kwamba watu wajue Dori unapendeza siku hizi, umenenepa vinyama ndo kama hivyo. Lazima mtu anajiwekeza hapo.
Watu wanatafuta furaha yako ilipo ndo hapo hapo wanakuchapia. Kwa hiyo secret sometimes unasaidia.
Okay.
Maana oh, wewe umefichwa haupostiwi.
Mhm.
Mimi na enjoy kutokupostiwa, inanipa amani.
So kuna wengi wengi hivi ndio maana unaogopa.
Sasa wengi nani atakawaone? Mimi sitaki nipostiwe, sitaki kupigiwa simu na wengi. Wanaume wako wachache, my dear friend.
Mhm.
Wanaume wako wachache.
Unaweza ukamposti kumbe ni mume wa mtu.
Sio wa mtu, ni wa watu.
Okay.
Kwa hiyo inakubidi uwe na kaba ili mambo yasiwe magumu.
Mhm.
As long as anakupigia simu akipata nafasi, anakushauri akipata nafasi, wewe unataka nini?
Mhm. Mhm.
Kama Mungu alipanga yule atakuja kukuoa, atakuoa. Lakini this time vita ya kupambana kisa mahusiano ni ngumu na ni kubwa.
Mhm. Okay, so
Wanaume wanaisha kimjini mjini. Mlisikia bungeni juzi, mambo ya kimjini mjini ni mengi.
mhm. Mm.
Kwa hiyo wanaume wanazidi kupungua, wasichana tuoneane huruma.
Kabisa. Mhm. Basi bila kumtaja jina, maneno machache tu kwa mukaka wako.
Okay.
Mhm.
Ananipa jeuri.
Hivyo tu.
Mimi namheshimu sana.
Mhm.
Namheshimu sana.
Okay, ni watu wangapi tukitaja watu watatu ambao huwezi kupita siku bila kuwasiliana nao?
Dada zangu niliozaliwa nao tumbo moja, trio, na mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Mhm. Okay.
Yeah.
Trio kumaanisha kwamba Diva pamoja na
Marafiki zangu Diva na Shu, na dadangu wa kwanza Rosie, Betty na sisi wangu mwingine anaitwa Mary. Kwa hiyo ni watu ambao
Okay. Thank you so much, Dori. Tumeenjoy kufanya interview na wewe. I hope this is very exclusive interview na hapa ni tupo Nono's Glam, shout out to her. Tumekaa hapa tumependeza wenyewe. Nono's Glam unaweza ukapata hivyo Instagram, na hii hapa ni Lokoma's Updates kutoka hapa Lokoma TV. Endelea kutufuatilia Instagram pamoja na YouTube as Lokoma TV. My name is Miss Teddy Patrick. Till next time. Bye.